Hey, mambo yanaendelea kuwa mabaya. Mimi kama mama Badmalo nasikia ninakata tamaa, sioni kama nitaendelea kuishi tena jamani. Sasa hivi mambo yameharibika, kuna mambo yameharibika ndani ya nyumba yangu, sijui nitaanzia wapi. Mungu wangu, huwa nakulilia kila wakati, ninakuomba kila wakati. Mimi sijui nitaanzia wapi. Mungu wangu, leo hii Baba Madmalo amejua, amepata kuelewa kuwa mwanawe yuko amerudi. Sijui alipata hiyo information ni wapi, sijui kutakuwa namna gani, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo nilitaka liwe fiche. Sikutaka baba yake ajue. Mungu wangu, mimi nitauawa. Tayari amejua, na sio mimi nilimwambia. Niliamua tu niyafiche, kama vile tu mwanamke huficha mambo ya kwake. Jambo likifanyika kwa ndoa, unajaribu kuficha. Mimi nilificha tu kama mama, sikujua kama yatatokea yale nimeona. Jamani, alijua namna gani? Alisikia wapi? Ama ni mitandao? Mungu wangu, mimi nitafanya nini jamani? Nitarudi nyumbani aje? Mungu wangu. Badmalo Steve, sijui hata namuita Badmalo wa nini, jina sijui aliitoa wapi. Hata pengine hii jina ndio imetuletea haya maneno yote. Sina amani, sina amani ndani ya moyo wangu. Familia yangu haijasimama, nalia day and night. Mungu wangu, sasa nitafanya nini? Mbona unatuacha? Mbona umetuachilia? Kuomba nimeomba, kusali nimesali, jamani. Kwa nini Mungu asikii maombi yangu? Mbona mambo yanaenda kila kuchao, mambo yananiendea, yaani badala nisonge nione kuna mafanikio hapa mbele, naona tu nikirudi nyuma. Mungu wangu, ai jamani, ai, nasikia nimechoka na hii maisha. Sasa mahali imefika, sijui nitafanya nini, kwa sababu ndoa yangu sasa itavurugika, kwa kuwa baba Badmalo tayari ashagundua mtoto wako amerudi. Sijui itakuwaje jamani, mimi sijui itakuwaje jamani. Nitasaidiwa na nani? Nitaenda wapi? Nitakimbilia wapi? Ai, mi nasikia nimechoka, nasikia nimechoka kabisa. Mungu wangu, sioni kama ninaweza kukaa tena ama kuishi tena. Afadhali hata nife, afadhali niiache tu familia yangu ikiwa hivyo, kwa sababu mambo yote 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 yamevurugika. Sikutaka baba Madmalo ajue, nilitaka tu ajue tu familia yake tunapambana, lakini haya yametendeka, imekuwa fiche na siyo jambo rahisi, ni jambo ngumu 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 sana kama mzazi kuvumilia kwa hiyo muda yote bila kumwambia baba watoto.
Sijui nilifanya nini, sijui nilikosea, sijui nianzie wapi na nimalizie wapi, lakini Mungu wangu uliye tu juu mbinguni utasimama nami, kwa sababu sina uwezo, sina uwezo kabisa wa kujitetea. Nionyeshe njia wakati nitakapoingia hata kwa nyumba, nijue vile nitasimama na hii ndoa, kwa sababu tu ya huyu mtoto. Wale wengine hawajanisumbua kama Badmalo, lakini Badmalo amekuwa okay, sio mtoto mtukutu. Nilimlea vizuri, mambo yakaja yakageuka wakati alipotosha kuoa. Hapo ndio mambo yalimuendea mrama. Mungu wangu, najuta mbona alichukuana na Shanice. Shanice amefuruga ndoa yangu, amefuruga familia. Familia yangu sasa sio familia tena. Na regret nilimzaa huyu Steve wa nini? Na regret. Why? Mbona akanipatia tu mtoto ambaye atanisumbua maisha yangu jamani? Hiyo miaka yote nimelia. Na sio huyo mtoto peke yake. Wale wengine hawanisumbui kama huyu. Kwa kweli Mungu tu ndiye ajuae. Wazazi hupitia mengi. Mungu wangu, naomba ukaweze tu kusimama nami. Hakuna lingine. Mimi yale ambayo yatatokea, utasimama tu nami. Mimi siombi ndoa yangu ivunjike. Kulingana na vile ninaona, naona mambo hayatakuwa mzuri. Tayari mambo imeharibika. Mungu wangu uko wapi? Nikumbuke tu. Nikumbuke tu.